Unajua guys, it will be very very sad to Professor Kithure Kindiki wakati ambapo hajamaliza even one year anatolewa mamlakani. It will be so sad. Guys, yamechemka. In this video usijaribu kuswipe up. Allow me to begin this video by taking you back a bit. Sikiza.
Nataka nimshukuru sana huyu deputy wangu. Mara anaonewa sana na watu. Anaonewa sana kwa kusema ukweli. Lakini mimi namshukuru kwa sababu yeye ni shujaa. Hata watu wapige kelele namna gani, akitaka kusema maneno ile iko ngumu sana, anasema hajasoma sana, ndio apate mahali ya kuhepa. Lakini huyu mtu anakaa kama mtu ambaye hajasoma kweli. So tunashukuru sana, asante sana kwa kunipokea hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mimi sasa ni mtu ya jirani yenu hapa na tutashirikiana.
Huyo ni William Ruto alianza kupraise Rigathi Gachagua. Na ukiangalia vizuri venye umesikia hiyo clip, huwezi amini ya kwamba William Ruto aliamua kumimpeach Rigathi Gachagua. And the same what William Ruto did to Rigathi Gachagua, William Ruto now is doing to Professor Kithure Kindiki. Sikiza.
Nyinyi mmenipatia muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki.
And in this video you're going to be shocked, guys. William Ruto, the President of the Republic of Kenya, amekuwa mountain. Kwa ile harakati ya kuendelea kufanya ziara yake, William Ruto realized something. William Ruto realized the only people ambao wanaenda ku make sure yeye anaenda kuwa a first term president ni Professor Kithure Kindiki and Kimani Ichung'wah. First of all, nilikwambia maovu yote ya Kimani Ichung'wah amekuwa akiparticipate ama akiplay roles mingi kwa William Ruto wakati ambapo alikuwa anafukuza viongozi wa Mount Kenya ambao tunaamini ya kwamba wamekuwa wasema ukweli. And usisahau ya kwamba Rigathi Gachagua, even William Ruto himself realized Rigathi Gachagua ni msema ukweli. Na ndio maana umesikia kwa hiyo clip akisema kwamba watu wanamchukia. Unaona watu wangu? Because Rigathi Gachagua ndo alikuwa mtu na ambaye alikuwa na confront Rais William Ruto kwa cabinet meeting. Hao watu wote wenye wanapiga midomo wanaogopa kuconfront William Ruto. Na ndio maana unaona William Ruto ilifika certain point akaamua kumutimua ama ku hand over Rigathi Gachagua kwa member of parliament waanze kudeal na yeye. But no, Rigathi Gachagua hakurealize kwamba William Ruto ndo ana play hii part yote. Unaona guys, even Rigathi Gachagua, mahali ambapo Rigathi Gachagua alirealize ya kwamba ni William Ruto ameweza kuengineer impeachment yake, ni mahali ambapo Rigathi Gachagua alinyang'anywa security wakati ambapo proceedings zilikuwa kwa Senate, akiendelea kufanya nini? Akiendelea kuwa impeached, motion ikiendelea kwa Senate, Rigathi Gachagua kama amerushiwa hospitalini akanyang'anywa security, ndo akakuja kurealize William Ruto ndo ameengineer hii impeachment. But without that, unaona kama Rigathi Gachagua angekuwa aware of that, then Rigathi Gachagua angefanya nini? Angeresign. But Rigathi Gachagua alifanya nini? Alikaa ngumu because alijua any time from now, from your time, William Ruto anaweza step in kumsaidia. But William Ruto went ahead. So in this video, don't try to swipe up. Tunataka tuangalie jinsi ambavyo Professor Kithure Kindiki pia anaenda kung'olewa haraka iwezekanavyo. Unaona watu wangu? So guys, kabla tuendelee and show me like video, kama kawaida, I have been telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena unaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee na kuongoze tu kwa kila kitu ambayo unajaribu kuifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Please guys, let us watch this video up to the end. Unaona watu wangu, tutakuwa tuna realize what is going on. Unaona watu wangu? So without wasting time, let us dive in. First of all, yesterday William Ruto alikuwa Tharaka Nithi and William Ruto was being lectured na close allies wa Professor Kithure Kindiki kwamba hizi rumors ambazo tunasikiza, iwapo utaweza ku make sure umemwondoa Professor Kithure Kindiki, then even hapa Tharaka Nithi, unajua kuna Mount Kenya West na East. So Mount Kenya East ni place ambayo Professor Kithure Kindiki anatoka and West ni place Rigathi Gachagua anatoka. So William Ruto alikuwa anaamini ya kwamba anaenda kuwin side ya Mount Kenya East, but ukweli wa mambo ni kwamba Embu na Tharaka Nithi wamekataa William Ruto, na walikuwa wanaonyesha wakati ambapo walikuwa na heckle Kimani Ichung'wah na Cecily Mbarire. Unaona watu wangu. So William Ruto aliweza kuwa lectured. Sikiza.
Alafu Mheshimiwa Rais, wakati unapanda juu, yule jamaa wetu si mbaya sana. Huyu profesa
Nothing showcased their unease more vividly than President Ruto's recent stopover in their county. The message from the local leaders was as clear as Mount Kenya on a sunny day. And they had one word. Please, Mr. President, don't do to Kindiki what you did to Gachagua.
jana waliniambia nikuambie kwamba ulifanya kitu ya maana sana, ukakumbuka Nithi ambaye ilikuwa imesahaulika, ukatupatia msaidizi wako kutoka hapa Tharaka Nithi ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Na wamesema wamepima na wanasema anaweza, na wamesema umuongezee kazi zaidi ili akuwe busy asipate nafasi ya kupiga siasa. Si tulishangaa sana kusikia kuna muungwana alikuwa anakuitisha 10 billion ndio akae kukurudisha tena kama ati usikuwe one term president. Sisi hatutaki 10 billion. Ukipata bilioni kidogo tu kama 5 ya kutengeza Nithi Bridge, hiyo imebarikiwa kwa sababu wewe unafanyanga ile vitu ambayo imebarikiwa. Na asante sana kwa sababu ya kukataa kupatia huyo muungwana 10 billion. Hata 200,000 ungempatia, ungemwambia ende nyumbani akaombe Mungu ambariki apate mali yake. Tukifika hapo, Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie kwamba vile unaambiwa na watu wengine kwamba hapa ati macho ya Mount Kenya imeangalia pahali ingine. Tumeongea na hao wangwana kuanzia juzi kabla hujakuja, na wamesema William Samoei Ruto is not one term president. Atafanya miaka 10 bila break. And that is why you are not campaigning right now, you are working. Na hiyo kazi ambayo unafanyia wananchi ndio itakufanya upate 10 bila break. Alafu Mheshimiwa Rais, wakati unapanda juu, yule jamaa wetu si mbaya sana. Huyu profesa anaweza kuwa siasa apigi sana, yeye ni kazi, ni kazi, ni kazi. Kwa sababu wewe ni mwanasiasa ule mzuri kupindukia. Kaa na huyu muungwana hapa anafanyanga siasa nusu na kazi nusu, ili you can get a good assistant to let the Kenya be able to know that you can be able to work. Na tusisemi ukisema kitu tofauti hatutakufuata, tutakufuata. Hata ukipiga kona tutakufuata tu. Lakini ukibeba ile jamaa tutakufuata kama tunakimbia kama gari la moshi.
Look at it now, as I told you, Kasongo will not be in power, will not be in control. Is he in control now?
He's still the president.
He is still the president, but a ceremonial one. All the demands Raila wants has been found. Raila has said, remove Kikuyus, I will put my people in the government. He's forced his way into the government, and he's calling shots.
Unaona watu wangu. Na hii ndo tactic William Ruto anaenda kutumia. Venye alianza kupraise, unajua amekuwa akipraise Professor Kithure Kindiki, amekuwa akipraise Rigathi Gachagua kidogo akamtimua. Ameanza kupraise Professor Kithure Kindiki venye unaona. Anasema huyu ni muungwana. Na alituambia Rigathi Gachagua pia ni muungwana na ni msema ukweli, na ndio maana anachukiwa. Kumbe ni yeye alikuwa anachukia. First of all, ulikuwa uelewe ya kwamba William Ruto wanted numbers wakati ambapo alikuwa anafanya uchaguzi wa his running mate in 2020, 2022, 2021 I mean. Na ndio utakuja kurealize ya kwamba William Ruto realized Rigathi Gachagua had a lot of money and Rigathi Gachagua had numbers in mountain. Unajua siasa ni game of numbers. Unaona? And that's why unaona watu around more than 20 MPs waliweza kuvotia Professor Kithure Kindiki and William Ruto, na watu watano wakavotia Rigathi Gachagua. Na William Ruto mwenyewe akafanya uamuzi because William Ruto ni mtu na ambaye anajuanga mbele. Akikwambia leta do tutoroke hii kiti, usisileki. Unaona? Make sure unaenda na yeye. But I want to assure you this time round William Ruto will be very very difficult for him to get 50 plus 1%. Unaona watu wangu hapa nchini Kenya, na itakuwa ngumu tena zaidi. Unaona watu wangu. So Professor Kithure Kindiki mambo yake yako mashakani, believe me or not. Kuangalia tu jinsi ambavyo William Ruto alianza kuimpeach Rigathi Gachagua up to now, venye mambo yanaendelea sio venye Wakenya wanatarajia Professor Kithure Kindiki kuendelea kuserve up to 2027. It will be very difficult. And pia kama atafaulu, but believe me, William Ruto is going to pick Gladys Wanga as his running mate in 2027. Unaona watu wangu, your thoughts utakuwa niambia kwenye comment section. Kwa tuna siku njema hadi wakati mwingine. Bye bye.
Karibu sana Akianga ile inyuĩ mwĩ gũkũ. Watu wangu watu wangu he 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 he. Kasongo nĩ abangage gũka gũkũ maita maingĩ maya Ngai tuonage gĩa kũrĩa. Wamatangi nĩ weka wega mũno nĩ gũtũcokanĩrĩria gũkũ. Ona tũtiĩrĩgĩte kũrĩa gĩthemba kĩa wiki ĩno mayao. Ũtukũ nĩ kũrĩa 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 tau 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 tau. Andũ maroima Thĩka, angĩ makoima Gĩkũyũ, angĩ makoima Kabete, magoka ũtukũ gũka gũtũtheca ngiri ngiri ngiri. Merei nĩ tũrenda mongerere. No Gathoni wa Mũcomba Gĩthũngũri ndangĩhutio nĩ mũndũ, andũ aya me gũkũ. Wamatangi baba witũ wa kaunti ndangĩhutio nĩ mũndũ. No ahutio nĩ mũndũ thigari ciake cihũrĩte gũkũ. Kwĩ mũndũ kuma Gĩkũyũ oke arume Wamatangi. Kwĩ mũndũ kuma Thĩka atĩ nĩonenda gĩtĩ kĩa Wamatangi oke amũrume. Kĩmerei moke menyihĩtie. Tunataka maendeleo lakini hatutaki madharau. Tunataka maendeleo lakini hatutaki nini? Acio manjĩtaga marĩtwa macio manjĩtaga mere rĩu ndĩ njogoo mũciĩ. Magerie rũciũ mone ũrĩa hathiaga. Acio matindaga makĩruma Wamatangi gũkũ rũciũ nĩ moke magerie. Ithuĩ President William Ruto oke atwĩre mwathani agocwo kama kawaida, mwathani eke atĩa? Atwĩre ũrĩa aratwĩra ma kana maheni athonge. Tũtigwo twameria kĩrĩa tũrameria. Nĩguo andũ akwa nĩ twaiguithanĩria. Ũcio ũmenyerete kũruma Gathoni akĩmwĩtaga maciugo na maritũ akĩaragia cia kahũa kwao gũtarĩ. Mũmwĩre akindĩrie Gĩkũyũ gũkũ okorwo nĩ aroka oke enyihĩirie andũ a Gĩthũngũri. Nĩ twaiguithanĩria andũ aitũ. President William Ruto oke atũhe maendeleo harĩa Warũhiũ. Na niĩ ndĩmũririkanie bara ya Mau Mau ĩno ya kũringa kuma kwa Mboga gũthiĩ nginya harĩa Maringĩ nĩ atiganĩirie atũthondekere. Ndĩna rũtha rwanyu kũrĩa Warũhiũ arathondeka, ndagoke atwarĩrie gĩthweri acoke oimagare mũradi ũcio ũrege kũrĩka, arĩkie tũnyitane na Wamatangi twĩkĩre makorobia kũu mũcokie mbeca mũhuko. Hau nĩ hega. Barabara ya Gĩthũngũri ya Mau Mau ĩyo matiganĩirie nĩ marĩkie matige Hezekiah za Abunuwasi, hizo hatutaki hapa Gĩthũngũri. Rĩu tondũ njĩragwo atĩ ndĩ wa inegene negene kana ngie nĩ mwahe rũtha.